Habari mtazamaji wa Nia24 TV. Leo ni siku nyingine tena tunataka kufahamisha kunako Kapu la Bibi tumekuandalia kitu gani. Jina langu ni Faruku Abdalla. Tumetembelea katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA katika taasisi ya SUGECO ambako inapatikana hapa mkoani Morogoro. Lakini nini ambacho kipo kunako Kapu la Bibi leo hii? Tunataka kuzungumza na mgeni ambaye tumemtembelea katika taasisi yake, atufahamishe na atuambie kitu gani anashughulika nacho. I say bro,
Ndio.
karibu bana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Kama kwa majina naitwa Kija na jina la pili pia ni Kija.
Unaitwa nani?
Kwa hiyo naweza ukaniita Kija wa Kija.
I say hongera sana.
Asante sana.
E bana, tumefika katika eneo lako, katika mamlaka yako.
Ndio.
Nataka utufahamishe una project gani, unajishughulisha na nini hivyo.
Mimi hapa ni mwanafunzi ambaye nasomea uhandisi wa kilimo.
Uhandisi wa kilimo
Uhandisi wa kilimo, yani agriculture engineering.
katika level gani?
Ni degree
Degree. Mwaka wangapi?
mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Ndio.
Tunataka kufahamu project ambayo unaendelea nayo katika taasisi hii ya SUGECO hapa mkoani Morogoro.
Asante. Kwanza kabisa SUGECO ni taasisi ambayo inawawezesha vijana kuwapa skills na knowledge katika kujiendeleza kwenye maisha yao. Mimi niko hapa, niko na project ambayo waweza kuita integrated system, yani kilimo jumuishi. Kwa upande wa mijini na vijijini pia unaweza ukaitumia.
Ndio.
Kwa hapa niko na hii integrated system, ni kilimo ambacho unalima bila kutegemea mvua.
Yaani kilimo ambacho unalima bila kutegemea,
Mvua.
kilimo ambacho unalima bila kutegemea mvua kinaanzaanzaje? Tunataka kufahamu sasa ni nini unakifanya. Maana kilimo wakulima wengi tunategemea mvua. Sasa wewe unalima bila kutumia mvua. Tunataka tujue hiyo science unayoitumia.
Asante sana. Sayansi inayoitumia ni kwamba kitaalamu wanaita ni kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone. Lakini nilijaribu kuangalia kwamba katika hiki kilimo kuna gharama kubwa sana kwa mkulima ambaye anataka kuwekeza katika upande wa drip irrigation system, yani kilimo kwa njia ya matone. Mimi nikajaribu kuwaza kwamba napunguzaje gharama na wasaidiaje pia jamii pamoja na wanafunzi mashuleni katika upatikanaji wa mboga mboga. Nikaja na hii system unayoiona mbele yako hapa. Hii system maana yake unafuga samaki ambalo tenki la samaki lipo pale. Alafu pia hii system unalima mboga mboga. Hii system inakaa popote pale unapoishi, haijalishi ni chini ya ardhi au ni juu ya ardhi.
Napozungumzia juu, mfano nina gorofa sasa. Nawezaje kupata hii project au nawezaje kunifanyia hii project?
Kwa mfano mtu sasa ambaye anaishi kwenye ghorofa, maana yake hii project ni simple sana. Na uwezo wa kuifunga juu, kikubwa kuwepo na space yoyote ile naweza kumfungia system kama hii. Ndio.
Sasa faida ya hii project ni nini?
Kwanza kabisa hii project imelenga hususani mashuleni na kwenye taasisi mbalimbali pamoja na majumbani pia. Nikianza kuzungumzia kwenye swala la mashuleni ni kwamba hii project itawasaidia sana wanafunzi kupata kuelewa kwamba kilimo ni sayansi. Kilimo ni sayansi kwa nini? Kwa sababu unalima ndani ya muda mchache bila kutumia nguvu nyingi na bila kutegemea mvua. Elimu hii sasa au sayansi hii sasa itawasaidia wanafunzi kupata mboga mboga za kutosha. Kwanza kabisa wazo hili lilitokana na pale ambako nilikuwa nikiishi shuleni ndani ya muda mrefu nikila maharage. Baada ya hapo nikawaza sana kwamba ni system gani sasa ambayo itawasaidia wanafunzi kutotumia muda mrefu sana katika kilimo na kutokula maharage muda mrefu. Hii system unavyoiona hapa iko ni eneo dogo, lakini naweza kufunga system hii eneo kubwa kadri ya wewe uwezavyo. Na pia sasa Inasaidia sana kwa sababu unapolima hapa hautumii mbolea kutoka kwenye viwanda.
E bwana, Nia24 TV Kapu la Bibi, tuko mitaa fulani ya Sua ambapo kuna taasisi moja inaitwa SUGECO. Tuko na mtaalamu Kija Kija. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu hicho utakachokifanya ndio kitatusababisha sisi tuweze kuwepo. Tunaendelea bwana Kija Kija, mtaalamu mwanasayansi sasa na kutunuku.
Ndio.
Mbolea ya samaki umesema ndio unaweza kuitumia kumwagilia mboga ama kuandaa hizi mboga mboga, aina tofauti za mboga mboga.
Ndio.
Unaifanyaje fanyaje?
Asante sana. Ningependa sasa nijaribu kuelezea kwa ufupi sana kuhusiana na mbolea inayotumika hapa kwenye hii bustani.
Ndio.
Ukiangalia hapa tuna tenki la samaki.
Ndio.
Unaliona hilo tenki la samaki? Ehe, ndani ya tenki la samaki kuna samaki aina ya kambale, yani catfish kwa lugha ya kitaalamu zaidi.
Ndio.
Hawa samaki maana yake huwa anawapatia chakula. Chakula hiki ni cha asili, wanatumia minyoo, yani kwa lugha ya Kiingereza ni earthworm. Ukiangalia samaki kama samaki anakojoa pia. Anapokuwa akikojoa maana yake kuna aina ya nutrients ambazo anazitoa. Kwa mfano nitrogen
Ndio.
inatoka kwenye mkojo wa samaki.
Kwenye mkojo.
Kwa hiyo mkojo wa samaki huo unapokuwa umewaweka samaki, maji yako yakiwa yako clean, meupe, hayana uchafu wowote, yanabadilika rangi, yanakuwa rangi kama ya kijani, kuashiria kwamba kuna mbolea.
Nakuwa.
Na mbolea hiyo ndo inayotumika katika mboga mboga hizi unazoziona hapa, ndugu mtazamaji.
Je, bwana Kija, hakuna athari yoyote inayotokana na mbolea ya samaki labda kwa utaalamu wako?
Kwangu mimi hapa katika kufuatilia hamna athari yoyote.
Sasa chenye nia tunasema pana njia. Faida gani ambayo ama ushauri gani unaweza ukatoa kwa wadau mbalimbali, taasisi, mashirika ya kiserikali na sio kiserikali, na wadau mbalimbali ikiwemo vijana?
Okay. Asante sana. Asante sana. Faida ambayo unaweza ukaipata hapa, kuna faida moja kubwa sana ambayo nimeilenga kwa upande wa mashuleni, kwenye taasisi na majumbani pia, hasa hasa watu wanaoishi mijini. Nataka kuwaambia jamii ya kwamba kilimo si kwa watu tu ambao hawana ujuzi wowote. Kilimo ni sayansi. Na kwa upande wa mashuleni, ningependa kuishauri sasa serikali iweze kubadilika. Serikali pamoja na taasisi binafsi, kwa mfano zile shule za private, waweze kubadilika ya kwamba wanafunzi sio kutumia tu maharage, wanaweza kutumia mboga mboga, na mboga mboga hizi wanaweza kuzipata kwa urahisi kwa kupata mfumo huu wa umwagiliaji ambao utakuwa umefungwa kwa gharama ndogo sana. Lengo kubwa la kwanza ni hilo. Lengo la pili ni kwamba watu wanaoishi mjini, nataka kuambia kwamba sasa hivi ni muda wa kubadilika sasa, kuacha kutumia mboga mboga ambazo hujui zimetengenezwa wapi, zimezalishwaje, zimekufikiaje. Ni kwamba ukiwa na hii system ndogo sasa unaweza ukalima kwako na ukatumia wewe pamoja na majirani, na pia unaweza ukakibadilisha hiki kilimo kuwa kilimo biashara. Mfano mzuri ni hapa kwangu. Hapa kwangu ni kuwa najaribu kufanya uchunguzi kuhusiana sasa na hiki kilimo, je, kinaweza kulipa au kisilipe?
Ndio.
Lakini kulingana na mwendeleo unaoonekana sasa, kwa ploti moja ya hapa unaweza ukavuna mara moja na ukajipatia kiasi cha pesa cha Tanzania 5,000 kwa mchumo huu mmoja. Mboga mboga unazoziona hapa ni mchumo wa pili sasa naingia, kwamba kila ploti ndogo sana ambayo ni kama mita 1 kwa mita 2 inanipatia kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila mchumo.
Licha ya Nia TV leo hii tumekutembelea, kuna watu sasa wanatamani. Mfano mimi nimetamani, wewe nahitaji uje
Nikufungie.
unifungie huo mfumo tuanze kufanya kazi. Na kupataje?
Aha. Ni swali rahisi sana ya kwamba mimi unanipataje? Mimi unanipata kiurahisi sana. Kwanza napatikana katika taasisi ya vijana ambayo inaitwa SUGECO, maana yake taasisi ambayo imejikita sana katika kuwa incubate vijana wenye idea sasa kutoka kwenye mtazamo wa idea kuonekana sasa kwamba inafanya kazi kama unavyoiona hapa. Kwa hiyo ukipata SUGECO ni sawasawa na unanipata na mimi sasa, na kiurahisi zaidi napatikana kwa namba ya simu ambayo ni 0752 27 20 446, na kiurahisi zaidi unaweza ukanipata hapa SUGECO au katika chuo chetu, chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika idara ya uhandisi, unaweza ukanipata kiurahisi.
Ili wewe mimi niweze kusema bwana mtaalamu Kija njoo kwangu nifungie mfumo, utagharimu kiasi gani cha fedha za Kitanzania?
Asante sana, ni swali zuri sana ambalo umeliuliza ya kwamba wewe sasa uko umelizika na mfumo mzima. Je, huu mfumo unagharimu shilingi ngapi? Mfumo una gharama tofauti tofauti kulingana na eneo wewe unalotaka nikufungie. Mfano mzuri katika hii sehemu unayoiona kwamba imejumuisha mfumo sasa wa kilimo cha mjini pamoja na kilimo cha kijijini. Maana yake ni nini? Kilimo cha mjini nazungumzia watu wanaoishi kwenye ghorofa. Pia nazungumzia watu ambao sasa kwake ana nyumba na pia ana eneo dogo kwa ajili ya kilimo. Mfano hapo unapoona inaweza kugharimu 150,000 ukafungiwa mfumo ambao unaweza ukautumia hadi miaka 7. Mfano katika familia kila siku watu wanatumia mboga mboga, unaweza ukajikuta kwa mwezi unatumia 60,000. Ukipiga pale kwa mwaka utatumia shilingi ngapi? Ni kama 720,000. Kama 720,000 ukifungiwa huu mfumo kwa mara moja, labda tuseme kwa shilingi 400,000 za Kitanzania, na ukaacha kufungiwa kuhangaika tena kuhusu masuala ya mboga mboga ndani ya miaka 10, hautakuwa na hasara yoyote.
Bwana, tuko tunazungumza na Kija Kija kunako taasisi ya SUGECO hapa katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo hapa mkoani Morogoro, SUA. Lakini nini ambacho kimetufanya tuwepo hapa ni kutokana na kilimo chake ambacho hakitumii mvua, hakitegemei mvua. Ni kitu ambacho kidogo cha kushangaza, lakini nini ni science, sio aina nyingine. Hakuna tofauti nyingine, hakuna uchawi mwingine zaidi ya utaalamu. Lakini pia tunataka kufahamu mtaalamu Kija Kija, mifumo inafanyaje? Huu mfumo unafanyaje kazi sasa? Tunaposogelea sehemu moja hadi nyingine, unatuambia hapa mfumo uko hivi, mtazamaji wa Nia24 TV aweze kushuhudia.
Asante sana. Tunaanza na sehemu ambayo maji yako yanapaswa yawepo, au maji yako unapotakiwa kuyaweka kwa ajili ya umwagiliaji sasa wa bustani hii. Hapo unapoona niko na ndoo hii. Ndoo ni ya lita 40, ambayo ndoo hii sasa inapaswa kuwekewa maji ya lita 40.
Maji ya aina gani? Safi au maji yoyote tu mradi maji?
Aha. Kiuhalisia sasa maji yanayotumika kwenye mfumo huu yanatakiwa yawe zaidi ya maji yale ya kunywa, lakini sasa tunajitahidi sana kuyafanya sasa yawe ni maji masafi, ili kusudi katika mifumo yako sasa, katika mipira yako isizibe. Tunamwekea mtu kitu kinachoitwa fita, sehemu ya kuchuja maji.
Ndio.
Lakini unavyoangalia katika huu mfumo sasa, fita ambayo tunaweza kumwekea mtu inaweza isiwe ile ya kutoka kiwandani, ikawa ni fita ya kutumia neti.
Ndio.
Maji yetu tunayachuja pale, tunaweka ndani. Baada ya hapo sasa unavyoona kwamba kuna hii ndoo kwa ajili ya kutunza maji. Maji sasa tunayaruhusu sasa kutoka kwenye ndoo kwenda katika nini, bustani yako, kwa kutumia hii hapa. Hii kitaalamu inaitwa ni gate valve.
Gate valve.
Gate valve maana yake inakuwa ina control maji sasa kwenye tenki lako, kwamba imefika muda wa kumwagilia sasa, unakuja unafungulia maji, unamwagilia. Baada ya muda fulani unafunga gate valve yako na mboga mboga zako au mazao yako yatakuwa yameshamwagiliwa tayari.
E bana, ni maelekezo ya mtaalamu Kija Kija kunako taasisi ya SUGECO hapa katika manispaa ya Morogoro. Tuko tunazungumza jamani.
Ndio.
Haya ni mambo ya kitaalamu yanapatikana katika taasisi hii. Na labda kwa siku mara ngapi?
Aha. Ni swali zuri sana. Mfano mboga mboga unayoiona hapa inaitwa ni Chinese, yani Chinese cabbage kwa lugha ya kitaalamu zaidi. Chinese kama Chinese, maana yake wataalamu wanasema kwamba inahitaji kiasi cha unyevunyevu 90% na kuendelea.
Ndio.
Kama ni 90% na kuendelea, maana yake kwamba mmea wako unahitaji unyevunyevu wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukatumia mfumo huu sasa katika kumwagilia kulingana na wewe mmea wako unahitaji maji kiasi gani. Kama ni 90% ya unyevunyevu unayohitajika kwenye udongo, manake kwa mfumo huu sasa utamwagilia kwa siku kuanzia mara mbili na kuendelea. Lakini tunawashauri kumwagilia mara mbili kwa siku.
Mtaalamu Kija Kija, pia ulitaja kuna mfumo wa samaki ambako kunapatikana mbolea inayosababisha mimea hii kuona inastawi kama tunavyoiona.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tusogee kunako eneo hilo pia tuweze kuona samaki wamo, samaki wanakaa wapi na je inakuwa kwaje?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sasa kabla ya kwenda kwenye mfumo wa samaki wanapokaa, ningependa kukuonyesha kwamba utofauti wa kilimo cha kutumia mbolea kutoka kiwandani na kutumia organic, yani ni mbolea asilia manake.
Ya asilia.
Tuangalie mmea wetu jinsi ulivyo. Mfano, unaona huu mmea ni Chinese tu ambayo imemwagiliwa kutumia mbolea ya samaki, na ukiangalia iko vizuri kiafya na pia ni ya kijani kuashiria kwamba inapata rutuba ya kutosha.
Ndio.
Pia ukiangalia kwa chini kuna mifumo sasa ya umwagiliaji ambayo tumeifunga. Ukiangalia hapa palipofunikwa na udongo hapa kuna vitu nilivyoviweka ndani, manake ni kama fittings kwa ajili ya kuunganisha sasa mfumo wangu. Cha kwanza kule nimeweka kitu kinachoitwa start connector, nikafuatiwa na kitu kinachoitwa blind pipe, na ndiyo ikafuatia hii inaitwa mini valve kwa ajili ya control maji kwenye plot yako. Baada ya hapo, baada ya mini valve kikafuata kitu kinachoitwa drip line ambayo sasa ni kwa ajili ya kutoa maji yako kutoka kwenye tenki kwenda kwenye mmea sasa.
Kwenda kwenye mmea.
Kitaalamu wanasema na pia na mimi nishafanya uchunguzi huo kwamba kwa lisali moja maana yake hilo tundu lako linatoa lita 2.
Kwa lisali moja.
Lisali moja lita 2 za maji.
E bwana, ni mambo hayo kunako taasisi ya SUGECO. Tuko na mtaalamu pia, mtaalamu Kija wa Kija, yuko maeneo yake ya SUGECO SUA. Kwa hiyo tupo atufahamishe pia mbolea sasa inayotumika kumwagilia hii mimea inapatikanaje? Karibu
Aya, asante sana. Unapoona hapa kuna tenki la lita 1000, lita 1000 ya maji. Hili tenki maana yake liko nimeweka samaki kwa ajili ya kutengeneza mbolea sasa. Hawa samaki maana yake nilipowaweka maana yake nikajaza na maji. Mwanzoni maji yalikuwa ni meupe, maana yake nikisema yalikuwa hayana uchafu wowote, ni maji ambayo yako clean water. Baada ya kuwaweka samaki nikaanza kuona mabadiliko ya maji kwenda katika hali ya kijani, na ndiyo nikaelewa kuwa mbolea tayari imeshaanza kujitengeneza.
mtaalamu Kija, samaki hawa unawapa chakula gani?
Hawa samaki nawapa chakula cha asili, yani minyoo. Maana yake ni nini? Minyoo wana protini nyingi sana katika samaki. Minyoo hawa nakuwa nawatengeneza mwenyewe, maana yake nawazalisha. Hawa minyoo nawazalisha mwenyewe na kuwapa samaki hawa, na wanakuwa kwa haraka sana.
Kija mtaalamu, unajua mtoto siku zote anapozaliwa anahitaji malezi, ushauri, usimamizi ili aweze kukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa projekti hii ndio kwanza inaanza.
Ndio.
Unaziambia nini taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali?
Asante sana. Ningependa kuambia sasa, kuiambia serikali pamoja Na wananchi kutoka katika nchi ya Tanzania hata nje pia, ya kwamba kilimo ni sayansi. Kilimo ni sayansi. Hatulimi kwa kutumia nguvu nyingi sana kwa kuwa vitendea kazi vinapatikana. Mifumo hii naweza kufunga mfumo wote wa umwagiliaji. Mimi mwenyewe naweza kujua shamba lina ukubwa kiasi gani na kujua mifumo inayohitajika ni kiasi gani, na nikafunga na mfumo ukafanya kazi. Mfano, serikali naishauri kwa upande wa mashuleni pia, nikizungumzia kutoka chini mpaka juu, nikimaanisha university, lakini nitaishia kwenye elimu ya advance. Maana yake kila shule ijitahidi iwe na huu mfumo kwa ajili ya kuwaelimisha vijana ya kwamba kilimo sasa ni sayansi na kilimo ni ajira kwa vijana, kwamba kilimo unaweza ukamaliza wewe hapo unasomea uhandisi wa kilimo, ukaenda kijijini kwako ukakutana na rasilimali za kutosha na ukazifanyia kazi kama mtaalamu wa kilimo au mhandisi wa kilimo, na ukajipatia fedha na ukaajiri tena wengine. Naiambia sasa serikali kwa upande wa mashuleni ya kwamba wajaribu kujitahidi angalau kila shule iwe na sistimu hii moja kwa ajili ya uzalishaji wa mboga mboga kwa afya za wanafunzi. Mimi naiomba jamii ya kwamba hapa nilipo nahitaji kuwa mtaalamu mkubwa, yani expert wa mambo ya irrigation system katika nchi ya Tanzania. Naiomba serikali sasa iweze serikali pamoja na watu binafsi waweze kunisapoti ya kwamba kunitoa sasa sehemu ambayo nipo, kwa kuwa nimeshaonyesha kile kitu kilichokuwa kichwani kwenda kwenye muonekano sasa. Naomba sana ya kwamba yeyote ambaye yuko amewiwa na haya mambo ya kwamba tunaweza kufanya kitu chochote kile anachohitaji katika jamii pamoja na serikali. Naiomba sana kwamba mifumo hii inawezekana, kwa sababu mimi mwenyewe niko na ujuzi wa kutosha kutoka katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika idara ya uhandisi kilimo.
E bana, hayo ni maneno ya Kija Kija, mtaalamu wa taasisi ya SUGECO katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo hapa mkoani Morogoro, SUA. Na hivyo ndivyo tumehitimisha. Jina langu ni Faruku Abdallah, tupo kunako Kapu la Bibi Nia24 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu hicho ndicho tunachokitaji kutoka kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Tunakutakia afya njema, tukutane siku nyingine tena kunako Kapu la Bibi. Asante.